Disemba 2 ya kila mwaka, Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe huadhimisha Siku ya Mji Mkongwe Duniani, ambapo shughuli hii imepambwa na mambo mbalimbali. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itahakikisha inaendelea kulinda mji huu ili uendelee kubaki katika haiba yake.
Mji Mkongwe umepata mafanikio katika hatua za kuuhifadhi na kuutunza, ambapo serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji mbalimbali katika kuyafanyia ukarabati mkubwa majengo yaliyomo ndani ya Mji Mkongwe, ikijumuisha uhuishaji mkubwa wa maeneo ya wazi na maeneo ya bustani. Aidha, kwa mwaka wa 2024/25 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa majengo yaliyo katika hali mbaya zaidi ndani ya Mji Mkongwe.
Tuna museum zetu nyingine ambazo zipo Mnazi Mmoja, pia ni juhudi za serikali ya Oman, lakini juhudi kubwa ipo kwenye Beit Al Ajaib ambayo serikali ya Oman itumia zaidi ya dola milioni 25 kuhakikisha jengo hili litarudi kama lilivyokuwa.
Katika Mji Mkongwe ni shida kidogo, hakuna asiyofahamu. Ujenzi wa Mji Mkongwe huwezi kuufananiza na mji wote. Gharama za ujenzi katika Mji Mkongwe, Mheshimiwa, ni kubwa mno, na hawa wananchi wako wanavumilia katika hali ya ngumu kabisa. Kwa hivyo sisi tunakuomba ujali ule mchango wao watu wa Mji Mkongwe wa kubeba gharama za majengo na kufanya ule utalii uendelee.
Mamlaka ya Serikali Mtandao katika utekelezaji wa majukumu yake kwa kushirikiana na Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe ipo katika hatua za kuandaa matumizi ya teknolojia ya Virtual Reality for Tourism ambayo itakayowezesha watalii zaidi ya milioni 5 kutembelea Mji Mkongwe kwa wakati mmoja.
Shughuli hii imekwenda sambamba na uzinduzi wa mifumo ya kidigitali yenye lengo la kudhibiti uvujaji wa mapato ya serikali. Kutoka Mamlaka ya Mji Mkongwe, Tumwa Saidi, Azam News.